Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Masha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, ndugu zangu Waislamu popote mlipo, mkiwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nawatakia leo siku ya Ijumaa karimu kwa ndugu zetu Waislamu wote. Ndugu zangu, jana sijachukua video vizuri kwa sababu nilikuwa nimechoka, nimetoka msibani na ilikuwa ni usiku, lakini leo tunamshukuru Allah baada ya salati Ijumaa. Ndugu zangu, kama mnavyoona zege tumemaliza. Tunawashukuru sana wapenda kheri kutoa pesa kusimamisha msikiti, kujenga msikiti sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu awalipe hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Tunashikamana pamoja kama Waislamu, tunatengeneza nguvu moja. Alhamdulillah, tunapata jambo bora, jambo zuri, jambo imara. Ni jambo litatusaidia hapa duniani katika kufanya ibada, itatusaidia kaburini katika malipo pamoja na akhera. Ndugu zangu, zege imekamilika kwa upande wa kina baba. Allah walipe waliochangia, Allah walipe na waliokuwa wanataka kuchangia lakini hawana, na waliokuwa ni mabaili. Allah tulipe sote, kwa sababu hili jambo bwana, mtoaji wa fadhila ni Allah tabaraka rahmani. Kila mmoja na sababu zake, hawezi kujua kwa nini mtu hajatoa. Inawezekana hatuamini, inawezekana anajenga sehemu nyingine, inawezekana anachangia sehemu nyingine. Kwa hiyo Allah sisi sote atulipe katika kheri. Ndugu zangu, jambo la pili, hapa msikiti bado sehemu ya wakina mama, sehemu ya wakina baba tumemaliza katika mazingira kama haya, lakini sehemu ya wakina mama, mama zetu, dada zetu, lakini vile vile sehemu ya wakina mama wanasoma watoto wa madrasa. Bado na changamoto yake bado ni changamoto kubwa mbili. Moja kabisa, pesa ya mafundi bado wanatudai, tumewapa 400,000 na shilingi 10,000, bado 390,000, hiyo moja. Lakini mbili, mifuko ya sumenti imekwisha kabisa. Tutaenda kuona sehemu ya store yetu tunahifadhi mifuko ya sumenti, kuna mifuko mingapi? Lakini nadhani mnaona kuna watoto 89. Sheikh anyambia watoto wameongezeka 89, walikuwa 83, sasa hivi 89. Alhamdulillah, wanasoma kitabu cha Allah sehemu ya msikitini na sehemu ya wakina mama. Lakini katika zoezi la mchanga tulikuwa tuna gari mbili, gari moja lishatumika lote, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe aliotoa pesa yake, na gari la pili ndio hili hapa, na hili muda sio mrefu litaanza kutumika. Kokoto alhamdulillah zilizobakia tunaziona ziko hapa. Na ibada wataanza kuswali, yani swala mashallah imeanza baada ya zege kukauka, wamepanga tofali mlango wa dharura kwa ajili ya ibada, watu waanze kutandika mikeka, waanze kumwabudu Allah, na huku tunaendelea kupambana kwa ajili ya vipi tutaweza kujenga msikiti wa Allah tabaraka rahmani. Lakini vyoo vyetu hatujaanza kuvitumia kwa sababu hatuna mabomba. Hatuna mabomba, kifusi hiki kitatoka, tumeweka tu kwa dharura. Leo leo kifusi kinatoka chote, mabomba hatujaweka kwa sababu ya uwezo. Sasa humu ndani kisima kipo, lakini kuweka mabomba bado na tiles katika vyoo. Sinki hili ni vumbi tu ndugu zangu, ili sinki ni vumbi. Na alhamdulillah vyoo vipo katika standard nzuri, lakini bado mabomba pamoja na tiles inshallah tuanze kuvitumia. Huo ndio muonekano wetu wa msikiti wetu na ndio vitu tulivyokuwa nazo. Tunaomba ndugu zangu Waislamu tupambane, tujitahidi kwa ajili ya kutengeneza akhira yetu. Hakika tunafanya kwa ajili ya Allah tabaraka rahmani. Na hapa ndio store tunaweka vifaa vyetu. Mzee aliotoa eneo, hati miliki tunayo, na eneo hili ni wafu kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa twende tukaone mifuko ya simenti inatakiwa 25. Tuna mifuko mingapi? Allahu akbar. Mifuko iliyobakia ni miwili peke yake. Mfuko mmoja ni shilingi 17,500. Ndugu zangu, twendeni kushikamana katika kheri, Allah hatatulipa. Hatuna mengi. Shukran, nayotakia Ijumaa karimu. Asanteni.